Jamani, madalali wenzangu, darasa na Kiparamoto. Jamani, kazi ya udalali sasa hizi imekuwa ngumu sana.
Ni kweli rafiki yangu Kulwa, kazi ya udalali imekuwa ngumu kwa sababu madalali tumeongezeka, afu isitoshe hii kazi yetu imevamiwa na wasomi. Wao wanadhania tutatoboa sisi.
Sio kweli. Tutatoboa tu. Sio kweli. Yaani nyumba zinakuwa ngumu kutokana na nyumba nyingi zinanunuliwa. Au unasemaje Gigy Money? Nani? Bibi yangu. Hivyo hivyo.
Kweli.
Unasemaje hivyo?
Ni kweli Kiparamoto, nakubaliana na wewe. Nyumba nyingi sana zimenunuliwa sasa hizi na mashefa, na sasa hizi hawapangishi, wanakaa wenyewe.
Mimi sikubaliani na hilo. Nyumba zote hizi mjini hata kama amezinunua ina maana alizozinunua si chache. Hizo zilizobaki bado nyingi sana nafasi tukose kazi.
Sio hiyo. Mfano nyumba ya Mzee Mfaume, sawa, juzi imeuzwa milioni 150, wanaita mane cash.
Kwa hiyo nyumba ya mzee Mfaume imeuzwa milioni 150? Mbona pesa ndogo sana hii?
Ha! We milioni 150 pesa ndogo, we unazo?
Hata kama sina, nyumba ya mzee Mfaume iko babalani sana ile. Milioni 150 ni ndogo sana ni.
Hata hivyo familia ya mzee Mfaume ina watoto watatu. Pesa uliouza milioni 150, wakigawana 50 50 si inatosha?
Ila kweli milioni 50 kwa usawa huu ni pesa nyingi sana.
Ehe. Jamani, mtoto wenyewe binti Mfaume, Mzee Mfaume yule pale. Namuona?
Kwa hiyo binti mwenyewe ndio huyu. Kwa hiyo muda si mrefu atamiliki milioni 50.
Natazama. Mimi nakujua. Yaani wewe mwanangu, yaani hapo tayari ushaanza kumwekea mikakati. Au unasemaje Malunde?
Kweli.
Mwizi huyu.
Wewe anasema jua nani huyu bana?
Ah.
Huyu anasema jua nani?
Wewe nani?
Achana na mimi wewe. Mikakati gani unayosema wewe?
Nani asiyekujua Kulwa? Wewe ni tapeli, wewe ni mjanja mjanja. Umeshaona familia ya mzee Mfaume, mtoto akachukua milioni 150, tayari jicho limekutoka vile. Ndugu yangu, hata kushinda.
Vijiji vya udalali bwana. Njaa mtupu. Niacheni niendelee na mipango yangu bwana.
Aso kujua nani wewe Kulwa wewe. Ushaanza hapo kwenda mikakati yako. Sasa nasema hivi, ufanikiwe ngo, huyu ndo Gigy Money huyu. Nilikuwa nakutaja wewe kumbe ndo yule.
Eh bana, kumbe kwangu mimi ulikosea na wewe.
Nilikosea. Au unasemaje kule?
Kwa makini basi na wewe basi na majina basi. Ah.
Nani?
Huyu jamaa vipi? Wewe unamuelewa?
Sio vipi?
Wewe jina alinipa muda ule, kumbe Mungu mwenyewe alikuwepo hapa. Anamuogopa.
Na siku zote hawa mirungi kwa kwenda mbele kweli.
Eh. Eh.
Anavuta. Juzi nimekuta chooni. Mimi sikupiga hodi. Kawaida yangu mimi sipigagi hodi chooni. Ghafla nikakuta nguo zote amevua kama alivyozaliwa.
La haula kwa.
Akakaa hivi anavuta sigara, nikapiga hodi, akaniambia naangalia Bongo Flava, nikamwambia Bongo Flava hivi.
Wewe nani?
Rabubu, samani kwanza. Samani ndio kwanza. Habari yako?
Safi tu.
Ah, samani, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Tuzungumze kuhusu nini?
Ah, jambo la muhimu sana. Mimi nadhani ukiniazima sikio lako, ile jambo litakuwa mafanikio sana kwako.
Sana kusikiliza jambo gani hilo?
Ah, sawa kwa kunikubalia kunisikiliza. Kuhusu nyumba yenu ya urithi, nilitaka kuuza milioni 150.
Jamani, mtaa huu unaombea. Na leo washajua mtaa mzima kama tunataka tuuze nyumba milioni 150.
Ah, sio wambea.
Kwa mimi najua kwa vile mimi ndo dalali wa vyumba na nyumba.
Aya, niambie. Ndio tunataka tuuze nyumba yetu milioni 150. Kwani kuna shida gani?
Usipokuwa makini watakudhulumu ndugu zako. Kwa vile wewe mtoto wa kike watakudhulumu hizi pesa.
Ndio, hata kama mimi ni mtoto wa kike. Watanidhulumu vipi wakati huyo mteja atakayenunua pesa zote atatuwekea kwenye akaunti?
Ehe, hapo hapo umegonga kwenye mshono. Kwa hiyo akaunti ya nani?
Sasa hiyo akaunti sinamilikiwa na kaka yetu mkubwa ambaye anashughulikia mambo yote ya mirathi.
Unajua pesa zina undugu. Hizo pesa anaweza akashirikiana na ndugu zake watakudhulumu, unajua.
Kweli inawezekana eh?
Ehe, inawezekana. Takiwa uanzishe utata. Hizo hela takiwa uingize kwenye akaunti yako.
Lakini mimi sina akaunti. Sasa tunafanyaje?
Unasikia sasa? Takiwa tushirikiane wewe na mimi. Kwa sababu mimi nina akaunti. Takiwa hizi pesa uingize kwenye akaunti yangu. Kisha ingiza kwenye akaunti yangu. Yaani utasikia tu ndugu zako watakulalamikia. Ndio hapo umewaweza kweli yani. Sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila hili jambo linahitaji muda.
Sawa. Nakupa muda. Ila usichelewe sana. Watakuja kukudhulumu. Haya, cha kufanya sasa, badilishana namba za simu basi.
Sawa, andika 07.
Haya maisha mimi ndo yashanishinda haya. Mambo gani sasa haya? Yaani eti tunakula eti unapika eti unga robo afu na bamia. Sasa unga robo ile na bamia nyumbani si sawa sana kula mtoto mdogo tu hii. Yaani mtoto mdogo mwenyewe mwenye miaka 2 ule 3 ndo anakula hii. Sasa wewe mtu eti unga robo tunakula watu wawili afu na bamia. Sasa utani huu. Yaani mimi bora hata nirudi tu nyumbani kule Mtimbira kule. Mtimbira kule aka huko umerudi zako unanu shambani umeisha umia na miraba huku. Unarudi zako pale hata ukipika kilo 2 haka kule vyakula bwelele kule. Kila kitu kule bure kule. Lakini huku bana huku shida sana huku. Ni bora hata nipe tu nauli mimi nirudi zangu nyumbani Mtimbira nikafanya mambo yangu kule bwana. Kule ugali bwelele kule. Ugali kule kilo 2 unakula peke yako. Umeshatoka zako huku shambani huku umepigika huku. Umechoka toka zako umekaa zako pale. Unasonga ugali yako aka mwenyewe safi. Unakula tu, unakula tu. Lakini huku bwana eti ugali yenyewe eti robo eti tunakula watu wawili ndio nini sasa? Ah, mambo gani haya bwana? Ugali wenyewe eti bamia ugali jamani, ugali bamia. Afu bamia zenyewe afu za 200 eti bamia za 200. Na kati kule bamia hizi hapo.
Sasa mdogo wangu Dotto, mbona unataka sana kulalamika ndugu yangu?
Mimi lazima nilalamike. Sasa maisha gani ya kula unga robo haya? Wewe mtu, haya unga robo afu watu wawili. Watu wote tunakulaje hapa? Watu wawili sasa na bure tu hapa.
Sasa unga robo ndugu yangu unataka kula peke yako. Mziwi unga robo anakula watu watatu ndugu yangu. Eh? Mziwi ukijabua tu mtu anakula na anashiba. Ndio nakwambia mambo ya mjini ndo haya. Yaani mambo ya mjini si unakula mpaka ushibe kabisa, tumbo hili hamna. Yaani unapokula, yaani hata mtu chungwa lile chungwa moja lile anakula anashiba.
Alafu wewe akili zako unaonekana hazikutoshi. Wewe unga robo mli watu watatu. Unga robo kweli mtaweza kulaje watu watatu nini? Hizi masuala ya kuuana haya. Mimi bwana kama vipi wewe ninge nauli tu mimi nirudi nyumbani bwana. Mimi masuala yote unga robo utakulaje watu watatu? Unga robo afu na bamia. Bamia kuna uzito hapo. Si bora hata unga sijui hata nusu labda mnaweza kidogo, yani kidogo mtauma uma. Lakini wewe unga robo mnakula watu wawili, si utani huu? Yaani bora hata mimi unipe tu nauli hata shilingi 20,000 tu mimi niende zangu nyumbani na 20,000 yenyewe hapa hii ndogo. Hata unashangaa njiani usinunue hata mayai, hata nano mahindi njiani hata ununue 20,000 ni nauli tu hii. Basi mimi ninge hivyo hivyo mimi nirudi zangu nyumbani.
Sasa ndugu yangu mayai yani ndio maana mimi nakuita mshamba. Eh? Mayai sio unatengeneza bomu kwenye safari ndugu yangu.
Alafu wewe mimi masuala kuniambiaga mimi mshamba mimi sitaki. Unajua mimi si mshamba, si mshamba mimi.
Mimi mjanja mwenzio. Yaani wewe ndio maana wewe akili zako zile zilikuwa kama wanaita mchunga. Kama sungua wewe wenyewe huku mjini huko eti mnaubadilisha mjini na unambadilisha jina eti mnaita mchunga. Alafu wewe usinione mimi mjinga ujue. Mimi hapa nina mpango wa kupiga mshindo milioni 50, sawa? Kwa hiyo nikipiga mshindo ule tu, nikipiga gambani hapo, mimi nitogea nauli, naenda kijijini, mimi nitaenda Afrika Kusini kutafuta maisha.
Alafu wewe milioni 50 unaiona kama kichwa chako eh? Eti mshindo eti milioni 50, alafu unasema eti mimi niende Afrika Kusini. Wewe kwenye nchi za watu wewe unaweza wewe? Alafu wewe usilete masiala wewe. Huko kwenye huku Mandela mwenyewe kapata tabu huko Afrika Kusini. Bado kuna ubaguzi kule wewe. Kwa hiyo shauri yako.
Ndugu yangu, kia ndugu yangu. Yaani hiyo milioni 50 karibu inaingia kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo ikiingia tu utaniona mimi mbaya. Yaani nitakugea nauli, utaenda kijijini, mimi naenda Afrika Kusini. Nikiwa mambo safi, mimi nitakujengea hata nyumba. Yaani kuko kijijini nakujengea nyumba, utakaa na ushamba wako, sijui hautalala wewe. Najua wewe ukiwekewa umeme wewe usiku haulali wewe. Utashangaa tu wewe na ushamba wako. Wewe umeme umeshawahi kuona umeme? Kijijini kuna umeme? Kijijini kuna umeme? Wewe ushamba wako, wewe ndo mshamba, wewe mshamba mwisho. Naona wewe una mambo mengi. Ngoja mimi niende zangu nyumba.
Mimi zangu nikatafute tafute. Na unaenda wapi? Hi? Unaona mimi naandaa hapa afu unga wenyewe robo. Yaani unga wenyewe robo sasa na hamna kitu hapa. Sasa wewe nenda. Afu kirudi huku mimi nakula wewe. Usikubakishie hata kidogo. Wewe unataka lawama na usilaumu. Ni unga huu. Huu unapika ugali hapa nakula. Pap na kunywa hata na maji hadi nusu lita. Ni unga robo sasa na bamia afu nikuachie hivyo hivyo. Ah, wewe susa. Wewe umezoea kususa susa. Susa. Eh. Mzee kwa nyumbani kule ukisusa tu wenzao wanakupiga vigelegele kule. Watu wanakupiga vigelegele tunakula wote fye. Afu wewe unasusa unaenda kukaa pale. Unaangalia wenzako wanakula wenzio watu fye, hawakuoni hata huruma. Afu wewe unaondoka. Yaani mimi nikuonea huruma mtu uondoka. Nyumbani mtu kupale unasusa watu wanakula hapa hapo unaangalia. Wewe unaona wewe kutoka kule unakaa njaa wewe mpaka basi. Siku nyingine urudi tena kususa. Afu wewe dada vipi wewe? Yaani unagonga mlango utafika kama unagombana na mtu. Wewe hujui kama saizi watu wametumelala na kulala starehe. Wewe angalie muda huu ndio kulala huu. Wewe unagonga gonga tu kwani wewe unafikiri kama una visa na mtu? Au umekuja kishalu wewe dada? Haya, wewe sema au unataka nini sasa?
Samahani mpenzi wangu, mimi sikujua kama ulilala.
Ah, wewe nani mpenzi wako wewe? Alafu nyinyi madada nyinyi, yani mkimuonaga mtu tu mnaanza kumshobokea shobokea. Alafu mnataka mimi sina hela. Angalia hata vifungo vyenyewe nimetoka ndani huku nimesahau hata kufunga, angalia kwanza. Alafu wewe unataka kunishobokea shobokea. Alafu sikiliza wewe dada wewe, mimi nimemtunzia mke wangu hiki. Nimekitunza kweli hiki, nimekilinda hiki. Maana nini najua huku mjini huku magonjwa mengi huku. Mimi nimemtunzia mama Chikwawila hiki. Na mwanangu sasa hizi mwanangu mimi bado mdogo nimemwacha nyumbani na mwanangu mimi sitaki nimbemende. Ndio maana naomba na mimi nirudi nyumbani. Wewe unasemaje mimi mpenzi wako? Mimi mpenzi wako kuanzia lini?
Mpenzi wangu, mbona sikuelewi? Mimi nilichokuja kuambia kule umetiki. Uje tu unipe namba zako za account ili niweke hizo milioni 50 zangu.
Hi? Unaomba namba account uingize milioni 50? Ah, wewe utakuwa umechanganya.
Sasa nimejichanganya nini mpenzi wangu? Mimi nishaongea na ndugu zangu hawataki kunidhulumu. Kwa hiyo wameniwekea pesa zangu, ni mimi tu kuchukua namba zako za account ili kuweka hizo pesa.
Alafu wewe sikiliza nikuambie. Tena tega masikio yako haya. Waru utafika yule sungura tunamfukuzaga fukuzaga nyumbani kule. Kwani wewe jina lako unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Pilau Bubu. Sasa mpenzi wangu, majina ya nini? Si tulishajuana jamani.
Ah, si kama tumeshajuana. Alafu wewe sikiliza, yani wewe nisikilize kwa makini. Wewe utakuwa umenichanganya. Mi yule mwenzangu yule itakuwa sisi unajua tuko mapacha unajua. Mwenzangu yule ana nywele ndefu, mi fupi fupi, si unaona hizi? Mi fupi fupi hizi. Alafu mwenzangu ana nywele ndefu.
Sasa wewe jiangalie, umeshajichanganya wewe. Unataka kuingiza mimi mwenzako wewe. Mimi yule na mimi tuko tofauti. Unaona mimi Kiswahili changu ninachozungumza? Mimi Kiswahili changu cha kule nyumbani kule Mtimbila kule. Yeye tena anataka Kiswahili cha dada. Umeelewa sijui? Yeye kajifanya eti mtoto wa mjini. Hataki hata Kiswahili vya nyumba kuongea lugha ya nyumbani kwake. Umeona sijui mimi nakwambia ukweli.
Ina maana nyie mpo mapacha?
Si kama si mapacha, yaani sisi mapacha. Alafu mwenzangu unajua tapeli kweli kweli yule. Alafu wewe unasema wewe unataka kumuingizia hela kwenye account milioni 50. Mwenzako yule milioni 50 ana mpango wa kwenda zake Afrika Kusini kwenye ubaguzi wa rangi kule. Mwenzako atakwenda huko akafanye biashara zake. Mwenzie atakudhulumu yule. Mimi namjua yule. Mwenzie yule tapeli, alafu hata ananiambia yeye akipata hizo hela mimi ananipa tu shilingi yote 20,000 nirudi nyumbani. Yeye hii hela ambayo anayobaki ndo anaenda wapi? Afrika Kusini akafanya mambo yake huko. Muangalie yule.
Ina maana anataka hela zangu ili anitoroke aende South Africa.
Ndio maana yake mwenzio zako ndo ana mpango huu. Alafu kama nilivyokuambia, yani yeye ana mpango huu, muingizie hela hii aende zake Afrika Kusini huko, mimi ndo anipe 20,000. Inawezekana vipi wewe milioni 50 mimi anipe eti 20,000 nirudi zangu nyumbani Mtimbila. Sasa wewe 20,000 hapa mimi hata nyumba na njiani hata kula sijala. Eti ana mpango wa kwenda Afrika Kusini. Sasa bora hata hii milioni 50 twende zetu Mtimbila kule tukaanzishe biashara nyingine yoyote, hata kama akikudhulumu poa tu. Sasa wewe muangalie yule tapela kimataifa yule. Umeona? Aya, mdogo wangu Dotto. Sasa umeshaharibu mipango yangu. Sasa utapataje nauli ya kwenda Mtimbila? Eh? Basi wewe utoze hapa hapa.
Ah, ina maana nyie mpo mapacha. Kwa nini hukuniambia mapema?
Unaona? Wewe kama ukitaka kumuingizia hizo hela zako si milioni 50 hizo muingizie, kwa sababu mimi sasa nishakwambia ukweli wote. Mimi sitaki kushiriki mipango yenu hii ya ajabu ajabu ya kudhulumiana dhulumiana. Wewe ukitaka kumuingizia wewe muingizie tu, lakini ukweli ndo kama hivi. Mwenzako ana mipango ya kwenda Afrika Kusini huyu. Mwenzie eti baada ya kwenda kule nyumbani kule Mtimbila tukajenge hata nyumba kule, eti anataka kwenda kwa Afrika Kusini kwenye ubaguzi wa rangi kule. Ana akili huyu?
Kumbe ina maana umepanga nikuingizie pesa zangu ili unitapeli eh?
Wewe pilau nyama si pilau bubu wewe. Sasa wewe mimi nimekuokolea milioni 50 unashindwa hata kunipa hata milioni hata mia hata nani 20,000 niende nyumbani. Wewe unaona sasa huyu mniachie hapo, huyu mimi hata kalisha na njaa huyu. Kashaona mimi nimeshakosea hapo. Alafu mimi nakujua wewe tabia yako utanikalisha na njaa mpaka.